Yesu asifiwe. Karibu mpendwa msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo. Naitwa Dr. Anne Allister au mke wa Kuhani Allister Gombo Maranatha, tuko Kibaha. Tukaribishe msaada wa Roho Mtakatifu. Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, ninakushukuru, ninakupenda, ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu. Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina linalopita majina yote, ninaomba msaada wa kufinyanga kila akili, kila ufahamu, kila nia, kila fikra kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Neno likamfae anayesikia na anayeona pia, likaponye, likagange, likahuishe, likafinyange kila kinachostahili kwa jina la Yesu, kwa maana ndiye muumbaji na ndiye mfinyanzi mwema, katika jina linalopita majina yote. Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo neno hili na kwa ajili ya kila mmoja na kuponya kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mpendwa mtazamaji, nikiwa kama mwanamke ningependa kipindi hiki mahususi kwa mwanamke au mama na mzao wa mwanamke. Ni mwanamke na uzao wake, kipindi maalum kwa ajili ya mwanamke na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo popote pale unapotazama, tafadhali mkaribishe mwanamke au mtu anayeitwa mke. Ke, ina maana yeyote mwenye jinsia ya kike, maana ni mahususi kwa ajili ya kuponya mwanamke na uzao wake. Tunajua katika neno la Mungu Mwanzo 1:26 hadi 28, Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Na katika utawala huo tunajua kwamba alipewa mipaka kwenye Mwanzo 2:15-16, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza, na akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Amen. Na tunaona kwenye Mwanzo 3, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Kwa werevu huo tunajua kwamba alimuuliza Hawa, na kwenye Mwanzo 3:6 mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Tunaona hakuna mahali ambapo alitubu, maana Mungu alipokuja kuwauliza kama nani amefanya hivyo na kwa nini wako uchi, kila mmoja alikwepesha swali lake aliloulizwa kwenye jibu la mwenzake. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti bustani nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Kwa hiyo tunatakiwa tuende tukiwa uchi, na hili litakuwa ndio mpango wa kipindi hiki kwa mwanamke na uzao wake, kwenda mbele za Mungu tukiwa uchi. Kwenye Mwanzo 3:15 Bwana anatoa adhabu au hukumu kwa ajili ya kile ulichokifanya. Ingawa Mungu alijitahidi kwamba watubu, labda wangebadilika, labda wangegeuka, wangenyenyekea, lakini hatuoni walipotubu, na ikamlazimu Mungu ahukumu. Hukumu tunaona kwa mwanamke Mwanzo 3:15 na 16, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kuponda kisigino. Lakini pia 16 akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Katika habari ya uchungu wa mwanamke, wengi wanachanganya na ule uchungu au utungu wa kuzaa. Anasema nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto. Kwa hiyo ni vitu viwili. Kuna uchungu wa maisha ya kawaida ya mwanamke, uchungu katika namna yake ya kuenenda hapa duniani, ambao tunaona kwamba ni amri au mfumo au hukumu iliyotolewa dhahiri purposely kwa mwanamke kwamba akutane na machungu katika dunia hii kwa kile ambacho alikileta kwa mwanamume, akutane nayo machungu, lakini pia azae kwa utungu. Na kuzaa kwa utungu ni zaidi ya kuzaa mtoto kwa utungu. Mwanamke katika mfumo wa kanisa, lakini mwanamke katika mwanamke wa kimwili kama jinsia ya kawaida, Mungu tunaona kwamba kuna hukumu hii ya kuzaa kwa utungu.
Na katika haya bado kuna hukumu nyingine, tamaa ya mwanamke kuwa kwa mumewe na pia kutawaliwa na huyu mume. Amina. Tunajua ni jambo la kawaida kabisa kujaa wanawake makanisani, na ukija ukifunua kila mmoja akikaa akikuelezea utakuta mambo mengi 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 ambayo wakati mwingine hadi masikio yanaweza kauma kwa habari ya hayo ambayo mwanamke anayo, na hayo yote yanampa uchungu na kufanya maisha yake kuwa vita, kuwa ya uchungu. Lakini pia tunajua pia hata katika habari ya kuzaa hao watoto au impact ya yale ambayo Mungu amewekeza kwenye maisha yake, kuyapata kwake ni tofauti na Mwanzo 1:26 hadi 27 ambako Mungu alisema amiliki, atawale, atiishe huyu mtu. Amen. Huyu mwanamke katika mfumo wa kibinadamu, wa kiumbu, wa kimwili wa kawaida, tunaona kwamba katika jambo la kwanza ambalo anaambiwa hapa, akamwambia mwanamke, nitaweka uadui kati yako na huyo nyoka, kwamba uzao wako na uzao wake huo utakuponda kisigino. Kuponda kisigino. Nyoka aliambiwa atapondwa kichwa. Nyoka ni mwerevu. Alafu anaambiwa mwanamke na uzao wake umponde kichwa. Kumbuka kwamba ni mwerevu. Kumbuka kashamwahi huyo Hawa, na Hawa hajaweza kuchomoka, lakini hata neema ya kutubu ili apone kwenye hiyo hajaweza kupona. Na katika hiyo ina maana kwamba anaambiwa katika huo huo uwerevu ambao aliufanya kwenye bustani ya Eden, bado anapewa tena kazi nyingine, amponde mwanamke kisigino, amponde pia na uzao wake kisigino. Huyu ambaye alikuwa ameshashindwa toka mwanzo, wakati akiwa anatembea na Mungu live na mume wake live, leo kashafarakanishwa na Mungu, katupwa nje, na bado ana hiki cha kupondwa kisigino. Nyoka mlaaniwa, nyoka ni mwasi, nyoka amebeba mauti, na ndio maana akaambiwa ukifanya hivyo utakufa hakika. Na kufa ni zaidi ya mwili kufa. Kufa ni zaidi ya huu mwili kulala chini, ni kuua kila ambacho kimestahili kwa huyu mwanamke na uzao wa mwanamke. Ingawa kwamba hii inamlenga moja kwa moja mwanamke, lakini kila mtu amezaliwa na mwanamke. Na kwa hiyo kama ni mzao wa mwanamke, nadhani kwamba hii inamhusu kila ambaye anaitwa mtu. Na tunaona kwamba kama anaambiwa kwamba amgonge kisigino, kisigino kinawakilisha nini? Miguu. Miguu inabeba nini? Nafsi. Nafsi, hatima ya mtu. Na kama nyoka akifanikiwa akagonga kisigino, can you imagine kwamba kile kisigino ina maana kwamba anaachilia mauti. Kwa hiyo ina maana kwamba njia ya kuenenda, Mungu anatembea katika njia yake, shetani ana njia yake. Kwa hiyo uwezo wa kutembea huyu mwanamke kwanza lazima uondoe na uzao wake. Hataweza kutembea kwenye njia sawa ya baraka, yenye utukufu, yenye nuru, yenye uzima, yenye ushindi. Lakini pia tunaona kwamba nyoka ni mwasi, kwa hiyo anaachilia uasi. Anaachilia kuasi, mwanamke na uzao wake asi. Nyoka ni mlaaniwa, anaachilia laana kwenye miguu yake, na maana nafsi hiyo itembee kwenye laana. Na Mungu anazungumzia kwenye Yoshua 1:3, unapokanyaga unamiliki. Kwa hiyo unakanyaga ukiachilia laana. Unaachilia laana. Unaachilia laana. Kwa hiyo toka kipindi hicho mpaka leo huyu mwanamke na uzao wake wameendelea kuachilia laana kiasi gani? Lakini hapo bado tunaona kwamba kuna kufa hakika. Na tunaona pia huyu nyoka anapokamata miguu, utayari. Waefeso 6 tunajua kabisa mstari kuanzia ule wa 12 anasema tunashindana, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme wenye mamlaka. Wenye mamlaka, ina maana wana mamlaka juu ya huyu mtu, juu ya uzao wake, wenye mamlaka. Hao tunashindana nao. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, ni juu ya wenye mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, wakuu wa giza, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya. Sasa unapotoka unatembea, alafu bado kwenye miguu kuna laana, bado kwenye miguu kuna mauti, bado kwenye miguu kuna onesha ishara ya uasi, bado kwenye miguu kuna hamna utayari. Ina maana tayari ile miguu yenyewe inakuwa iko kwenye kifungo. Kwa hiyo uwezo wa kutembea sawa sawa haupo, uwezo wa kutembea katika mafanikio haupo, uwezo wa kutembea katika kumkanyaga nyoka uponde hicho kichwa, hiyo mamlaka tayari imeshaondoka.
Hiyo mamlaka ya huyu mwanamke, uzao wa mwanamke kumponda nyoka, haeti kwamba nyoka kapondwa, kwa kifupi inakuwa haipo, imeshaondoshwa. Kwa hiyo tunapopita kwa kuangalia hicho peke yake ni kipengele ambacho kinahitaji muda wa kutosha. Na nikukaribishe mwanamke kwa wakati wa kila Alhamisi, kwa sababu tuna kipindi hicho kwa zaidi ili kujifunza na kuomba pia Gombo Maranatha, tukiwa hapa Lumumba, mkoa wa Pwani, Kidimu kwa Mazengo. Tuko na kipindi hichi ambacho tutaweza kuyazungumza mengi, kuyajua mengi, kuyafahamu mengi, kushauriana, kusikia na kuomba kwa nafasi ya kutosha kila Alhamisi usiku saa 4 na kuendelea. Tumepewa masaa 6 ambayo tunakuwa na muda wa kutosha kwa habari ya kuombea hiyo. Tunaona katika habari ya mwanamke huyu ambaye hakutubu kwenye Mwanzo 3, Mwanzo 4 uzao wake alipokuwa amemzaa. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mwanzo 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia, kwa nini unakunjamana? Kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba hapa katika kuzaa, huyu ambaye hakuweza kutubu alizaa pia uzao wa nyoka, tena aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, tena ambaye ndiye lango. Huyu alikuwa ameshawaiwa akawa wanyoka. Na katika kuwa wanyoka, tunaona kwamba wanyoka ina maana kwamba ni mwasi, ni mkaidi, ni mlaaniwa, hana uwezo wa kutenda sawa sawa. Tunaona hata sadaka yake haikuwa sawa sawa. Lakini cha ajabu ambacho kinanisikitisha, mstari wa 7, Bwana Mungu wakati anamuuliza, anaendelea anamwambia, kama ukitenda vema utakipata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni na inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Haleluya, haleluya. Inasikitisha. Huyu kama vile wazazi wake, tunaangalia uzao. Uzao wa ambaye wa laana, wa nyoka, uzao wa uasi. Alipomzaa huyu muasi, wana tabia ambayo ni ya kinyoka. Na ukitaka kujua kwamba ni tabia ya nyoka, ya laana, ya uasi, ya ukaidi, kama ukitafakari katika hali ya kawaida, mcha Mungu, mtu ambaye ana hofu ya Mungu, wakati tu alipokuwa ameghadhibika na Mungu akamwambia, mbona una ghadhabu? Mtu wa kawaida angeogopa sana, angeangalia, kumbe Mungu ameshaniona, kumbe Mungu anajua kwamba nimekasirika. Lakini hatuoni akiogopa. Angekuwa mwingine angeingia kutubu, kumbe Mungu anajua hadi mipango ya ndani yangu. Lakini yeye hakutubu, kama vile wazazi wake hawakutubu. Tunaona anaendelea, akaenda, Mungu akamwambia, kama ukitenda vema, tena Mungu anampa alternative kama wazazi wake, ukitenda vema hutapata kibali, lakini usipotenda vema, ona dhambi na kuotea inakutamani. Angalia huyu Kaini aliona alternative ya kutenda mema, ya kupata kibali kwa Mungu ni ngumu kwake, ni ngumu kwake, lakini kwenda kumuua ndugu yake ilikuwa kwake ni rahisi. Ingekuwa wewe na mimi, kwetu ilikuwa ni rahisi kutubu ili tupate neema, maana Mungu ameshasema dhahiri, ukitenda vyema utapata kibali, utapata mema. Lakini kwake ilikuwa ngumu, kwa sababu wazazi wake pia ilikuwa ngumu. Wazazi hawakutubu, hata huyu angepata wapi neema ya kutubu? Hakutubu, hakuweza kufanya mema, hakuweza ayatoe wapi mema, wakati ndani yake ni laana, wakati ndani yake ni mwasi, wakati ndani yake ni kizazi cha nyoka, ni ukaidi, ni laana.
Hakuna utayari wa kutenda mema. Hakuna hilo fungu la kutenda mema ndani yake. Kwake kuna kufanya uovu, kwake kuna kuasi, kwake ni laana, kwake ni mauti. Kwa hiyo alienda kuua. Haleluya. Alimuua ndugu yake. Na hata alipomuua, angekuwepo mwingine, angelia, angetayarika. Hakuweza, hakuweza. Mungu tena anamjia kwa mara nyingine, anamwambia umefanya nini? Anamuogopa, anamuonea huruma. Umefanya nini? Unajua damu ya ndugu yako inanililia. Kwanza anamuuliza ndugu yako yuko wapi? Anaambia, he? Unaniuliza mimi? Ni mlinzi. Wewe unaweza kumuuliza hivyo Mungu? Hicho ndicho kizazi cha Kaini. Ndicho kizazi cha laana, ndicho kizazi cha nyoka. Ndicho hicho kiasi, ndicho kikaidi, ndicho kiovu, ndicho kilichopotoka, ndicho ambacho Hawa hakuweza kutengeneza kama mama. Na ndicho hicho nataka ukitazame leo. Hawaogopi watumishi, hawamwogopi kwa sababu hawamwogopi Mungu. Hawaheshimu watumishi kwa sababu ndivyo hawamheshimu Mungu. Hawaogopi neno, hawatetemeki. Isaya 66 mstari ule wa pili, Mungu anasema ninatazama mtu ambaye anaposikia neno langu anaogopa, anatetemeka. Lakini huyu anasikia neno la Mungu haogopi. Anasikia neno la Mungu hatetemeki, haimsumbui. Yaani kwake hamna hilo fungu la kusumbuka kwa sababu amesikia neno la Mungu, amesikia maonyo, amesikia Mungu anatoa paka mbadala wa njia ambayo anatakiwa kufanya. Kwake msumbui kwa sababu ndani yake hakuna hilo fungu. Fungu lilopo pale ni kuasi, ni laana, ni uuaji. Kwa hiyo kwake ilikuwa ni vyepesi kuua. Na hata alivyomaliza tunaona huku Mungu aliendelea kuachilia mapigo na hukumu ya kwamba atatangatanga, atakuwa mbali na uso wa Mungu, atakuwa mbali na uso wa ardhi, atakachofanya hakimpi chochote, hata pia hakuweza kutubu. Nataka nikuulize mwanamke, nataka nikuulize uzao wa mwanamke. Je, kuna vitu vinavyofanana? Kuna vitu ambavyo unaviona vina ukweli ndani yake? Je, kuna wakati ambao unaweza ukaupata? Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kutengeneza. Kwa nini? Maana kwenye Mwanzo 3:20 Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa. Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Ni mama yao, ni mama yetu wote. Kwa hiyo kama kuna kifungu na kama kuna mzigo ambao unalemea, wakati umefika. Mungu anasema katika Mathayo 11:28, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna wakati wa kupumzika, na huu wakati ni wa kupumzika zaidi, ambao tunaona kwamba Kaini na kizazi chake waliendelea kuua. Mwanzo 4 mstari ule wa 23, Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Huyu naye pia aliua. Huu ni uzao wa Kaini. Baada ya muda, ukiangalia huko mbele, ukifuatilia kwa wale wasomaji na ukiweza ukasome Mwanzo 4 huko mbele, vitukuu vya Kaini. Ile laana iliendelea ya kumwaga damu. Aliua Lamek na alikuwa na wake wawili. Na baada ya kuua akagundua kwamba ni laana ya babu yake huko. Ndio maana hapa anamtaja dhahiri. Anasema kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lamek atalipiwa mara 77. Mara 77 is too much. Unaweza ukaona kwamba mapigo na laana ambayo leo ipo kwenye familia zetu, juu yetu, juu ya watoto wetu, juu ya wenza wetu, ni mara ngapi hizo? Toka kwenye bustani ya Eden, too much. Mungu ingawa pia dhambi iliingia, hakupenda mtu afe haraka. Walikuwa wanaishi miaka mingi sana. Ukisoma Mwanzo 5, walikuwa wanaishi miaka 900, 800.